Mtazamaji wetu wa Bantu Adventure, tuko katika mlima wa Mizeituni uliopo Israel na tumesimama kwenye kilele cha mlima wa Mizeituni baada ya kuwa na safari nzuri ya kutoka pale ambapo Yesu alikanyaga wakati anapaa. Yerusalemu ni mji wa kukumbukwa, Yerusalemu ni mji mtakatifu. Lakini mbele yetu kama unavyoona kamera kuelekea kule, tunaona shina la uharibifu katikati ya mahali patakatifu, mahali ambapo kulikuwa na hekalu la Sulemani. Sasa hivi hekalu la Sulemani halipo, lakini sasa uko msikiti wa Waislamu ambao unaitwa The Dome of the Rock. Mpendwa, unapomwacha Kristo, adui anaweza kupanda kitu kikakusumbua milele. Na hapa tunaona kwamba Wayahudi walipoondoka kwenye nchi yao, adui alipanda jambo linalowasumbua hata milele. Lakini mlango huu una mambo mengi. Mojawapo, kuna lango limefungwa, na hilo lango lililofungwa ni kwa ajili litafunguliwa siku mpinga Kristo atakapokwenda hekaluni. Na akifika hapo, watakapomuona watamshangilia wakisema ni yeye Masia anakuja. Lakini watakapokuwa anafanya ibada watagundua kwamba hafanyi kwa taratibu na desturi za Kiyahudi. Kwa hiyo watagundua ya kwamba yule waliyemsulubisha ndiye ambaye alipaswa kuwa kuhani wao na Mesia wao, na hapo itakuwa ndio mwisho wa dunia. Mpendwa, endelea kufuatilia safari hii ya Israel na Bantu Adventure. Mungu na kubariki.
Barisan pertama di sini, ayo. Ya, 16, 16, 16. Ya.